Hapa mwaka huu hapa 2022, kiukweli mwezi wa tatu, huu ni mwezi wa nne, right, ndo unaisha mwezi wa tatu. Mwaka huu hapa haukuwa ni mwezi mzuri kwangu. Nilimpoteza mmoja kati ya watu muhimu sana kwenye maisha yangu, mtu ambaye amenilea, mtu ambaye amenisaidia vitu vingi, mtu ambaye nilikuwa nikiwa na shida au nikiwa na msongo wa mawazo, basi akiwa karibu yangu, basi like naona kama everything is okay, you see. But kwa mwaka huu hapa mwezi wa tatu nimempoteza.
Oh.
Ni mtu muhimu sana bado, yani still bado namkumbuka every day, namwombea every day. Alikuwa ni mamangu wa kazi.
Oh, pole.
Yes, alikuwa ni mamangu wa kazi, alikuwa anaitwa BK. Nilikuwa nimeishi naye almost miaka 4. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa ni kama mama kwangu. Kwa hiyo alifariki tu ghafla. Alikuwa amekaa anaangalia TV.
Pole.
Kwa sikupata time ya kuongea naye sana kwa sababu ilikuwa sehemu nilikuwa nakaa mwanzo nilikuwa nimehama. Kwa hiyo nimehamia sehemu nyingine ambapo alikuwa anatakiwa sasa yeye atoke aje kwangu. Kitu ambacho kinaniumiza sana ni kwamba hakupata ile chance. Kila siku tulikuwa tunapeleka siku mbele, nitakuja kesho, nitakuja kesho. The end of the day she didn't make it.
Pole.
Umeona?
Pole sana.
So I love her na
Let it out, let it out.
Basi
nampenda sana na nitaendelea kuishi yale yote ambayo alikuwa amenifundisha. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho I will never ever forget in my life, kwa sababu ndo naweza nikasema ndo msiba wangu wa pili au wa kwanza mkubwa sana kwa yule mtu ambaye nilikuwa naye karibu.
Oh yeah. Yeah,
pole mwanangu, basi
Pole sana.
pole sana man.
usilie.
Yeah, so thank you.
Ningekuja hapo ningekupatia tissue.
Casta, una tissue? Kama una tissue naomba nisaidie mimi.
We should have tissues actually.
Basi
Okay, thank you guys.
So sorry.
be strong.
Thank you.